Ladies and gentlemen, I'm the Ivano TV and welcome. Now, angalieni hii picha yenye iko hapa kwa screen. Hata kama ni wewe, hata kama wewe hujui stori za Waarabu, can you dare to do that? Angalieni hii picha yenye iko hapa kwa screen. Guys, nataka kuwauliza wakati ambao mnakuja kuniambia sifai kupost hizi vitu kwa YouTube, wakati ambao zimejaa pale TikTok, wakati ambao nataka kuchanua Wakenya wenzetu wasijipate hapo. What do you mean? You guys, you are supposed to be dealing with the source. Me, I'm just here to warn my fellow Kenyans. Yeah, I'm just here to warn my fellow Kenyans not to do this. Wakijipata hivi, watajipata mahali pabaya. Munaona? So, mimi sina makosa. Guys, kabisa kabisa mimi sina makosa. Nataka kuwaelimisha Wakenya wale wapya wenye wanakuja for the first time. Nyinyi ex-Gulf, at least you know these things. Juu, maybe Mkenya atatoka Kenya, ajui hii mambo, atakuja ataona wakipika na Waiguru wake, ataona Waiguru wake akiwa msupu. Atampiga picha, ataipost kwa TikTok. Atasema, ebu chekini, huyu ndio boss wangu. Imagine my friend. Hata kama ni wewe, umetoka kulala, umekuja unaanza kuprepare breakfast. Alafu umevaa tunguo twa kulala, maid wako akuchukue video na post kwa TikTok, unafikiria aje? Saudi Arabia sio Kenya manze. Saudi Arabia sio Kenya wa Kenya. Huku kuna sheria zingine kali sana. Tafadhali tujichunge zile vitu tunafanya kwenye social media. Mimi ukijipata hapa kwa hii channel yangu, ujue uko na tabia mbaya. Na for me to withdraw your case, lazima my friend, lazima ufanye video useme yes I did this and this and I'm sorry for what I did. For me to hauwezi kuja hapa unaenda nini TikTok ukidance na Waititu wako, unatuwekea TikTok hapo alafu nikuache bure. My friend, nitakushughulikia vilivyo. Nitakushughulikia vilivyo. Mimi nitapost hiyo video yako niambie watu wasifanye kama wewe. Unaweza kuwa wewe ni Kemboi, unaweza kuwa unachanganya huyo Mwarabu huyo Mpakistan unamconfuse na Mwarabu. Mtu mwingine atafikiria ni Mwarabu, Mwarabu wake atamzoea, alafu Waititu watakuwa hivyo, alafu kitamramba. Huyo mtu atasema mbona pia mimi niliona usijui Kadama akifanya hivyo na hakufanyiwa vibaya, eh? So ladies and gentlemen, never and ever. Naona watu wengi sana wana record hata mawaiguru wao, wale mawaiguru shush, wakivuta shisha. Imagine una set tu kamera yako na uko na akili mzuri. Unachukua video juu unataka kuonyesha rafiki zako. Unachukua video huyo Waiguru wako akivuta shisha. Like seriously you guys, are you out of your mind? Alafu unampost kwa TikTok na hata hajajifunga uso, hajajifunga zile mavitu zao. We need to talk about this. Sheria ya Saudi nitashinda kuwaimbia kila siku, ni very strict. Utajifunga my friend, na utasema ulifungwa bure. How dare you, yani umepewa free wifi. Uko hapo ukiwa na Waititu, Waiguru, alafu yeye ametoka kulala, unamchukua video alafu unapost. Hata kama ni chuki, hata kama unamchukia aje my friend, dare not to do that. Never do that. Hiyo kitu itakufunga my friend. Hiyo ni sheria yao ya hapa hapa. Ni juzi tu, my friend, ni juzi tu Waarabu ilisemekana hawakuwa wanaendesha magari wa wanawake. Ni juzi tu wameanza kuendesha magari.
Waarabu hawakuwa wanaenda kazi. Ni juzi tu watu wameanza kuallow, the government allowed ladies to be going to work. So please be very careful. Naona TikTok ikikuja kuwafunga siku moja, mtu atalia, mutalia. Na hakuna mtu atakuwa hapo kuwasaidia. Yaani hamukusoma na ile nini story ilikuanga ya ule demu wa Iraq mwenye alikuwa na dance na co-workers wa wanaume alafu akasetiwa. Si mliona alirudi Kenya akiwa kwa wheelchair. Hamkusoma hata na story ya shangazi wa Matako, alikuwa anaitwa nani? Hamkusoma shangazi wa Mataifa. Sasa mimi niko hapa kuwakumbusha kila kitu, kila siku. Hii video niliifanyanga hii ya huyu mumama nikisema watu wawache kurekodi wa Waiguru wao, lakini hawakusikia. Hata hizo sauti zenye huwa mnawarekodi ni haram. Ni haram. Na agent akitaka kukuseti, agent atakuseti vizuri sana. Agent akitaka kukuseti, atakuseti vizuri sana my friend. So please be very careful. Wakati ambao unapost picha za watoto kwa media, Waiguru wako kwa media, hata Waititu kwa media, lakini nyinyi watu mnatoanga hiyo nguvu ya wapi? Unachukua tu simu hata hujui umehakiwa. Kumbuka boss wako ako na email yako. He or she can access all what you are doing with the phone using your email. Utakuwa unashtukia tu. Wengine hata hamjui kama mumehakiwa. Kuna wengine hata wananunuliwa simu, wanafunguliwa kila kitu, hamjui kama mumehakiwa. Umehakiwa, boss wako atakuwa anaona kila kitu. Ile siku atataka umfanyie kazi miaka 10, my friend, utaifanya. Kwa sababu atakuitisha tu simu yako. Atakwambia angalia vile umekuwa ukiposti watoto kwa mitandao. Angalia huyu ni madamu wangu ulimweka kwa mitandao. Sasa nataka unipee real kadhaa. Kama una, atakutajia pesa mingi yenye huwezi pata. Kama una hiyo pesa atakuambia kifungo ya miaka kadhaa. Kama hutaki kufungwa utafanya kazi miaka 10 kwa Waigu, kwa hiyo nyumba ya Mwarabu. Ndio maana nawaambia mchunge. Mchunge with what you are doing in social media. Hawa watu wako na email zenu. Remember wakati ulipokuwa una apply. Wakati ambao ulikuwa una apply walipewa kila kitu yako. Na email is very important. They have your email. Msifikiria ati alafu hiyo wifi yao kuna vile huwa ina detect zingine. So my friend, utanikumbuka siku moja. Mimi nilipewa ruhusa hata nifanyange na YouTube na watoto, lakini mnaonanga nikifanya? Mpaka watoto wanalianga tufanye, but mnaonanga nikifanya? Have I ever posted these kids? Na nilipeangwa ruhusa. Nyinyi kwanza ndio mnasemanga mimi ni agent, mara mimi sio nini. Lakini sijawahi post. So please, Mungu awapiganie. Na msikize chenye nawaambia. Watu wengi nimewaambia wako kwa jela ya Saudi Arabia wanalia juu ya makosa tu kidogo hivi yenye walifanya. Saudi Arabia sio kama na Kenya, utatoka Nairobi uende kwenu. Saudi Arabia sio kama Kenya, huku ni sheria wanafuata. Haya, guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, like, and turn on the notification bell. Remember, the Ivano TV is number one online, number one Gulf online media. Yeah, thank you so much for your support. The Ivano TV and my name is Catherine. Thank you so much. I don't take your support for granted. See you in the next video, guys. Let's have some conversation at the comment section.